Acha niongeleshe mtu anaitwa Gaucho. Gaucho, naona umefurahishwa na hii mambo ya Ojwang sana. Hiyo mambo imekufurahisha Ojwang kukufa. Juu wewe mwenyewe ujue huyo ni kijana mwenzako. Wewe mwenyewe ndio ungekuwa sasa unapigania haki yake. Lakini sasa wewe ndio unachapa wale wanakuja kupigania haki ya Ojwang. Wacha nikuambie Gaucho. Juu mimi naona wewe katika hii serikali na uyuko kwa serikali una mdomo mwingine kubwa zaidi. Lakini uchunge wewe usikuje kuwa wewe ndio utakuwa defense ya hii serikali kama umeinua, kama umeenda. Uchunge zaidi. Juu wewe ndio unakuja unaenda mpaka town unasema watu wajaribu kwenda maandamano. Na wale walikuwa huko town ni majaizi wote, ni rika yako. Na wewe unaenda kupiga mdomo watu wajaribu kukuja wasifanye maandamano hapa. Gaucho, si uchunge sana. Watu sasa hivi wako na hasira mbaya sana. Juu hata hao wanapigania haki ya Ojwang, si ati wanamjua, hawamjui. Lakini wanaona ni mmoja wao, ni Mkenya mwenzao. Si mpaka ujue mtu ndio uende ufight, hata kama ni mtoto wako wewe Gaucho. Watu wangetokea kwa barabara hivyo hivyo walitokea. Juma Jay-Z wanafuata haki ya mtu wao mmoja. Wewe na wewe unakuja kupiga hao ma Jay-Z. Mkiwa na Osoro. Na KMCA kingine kienda huko Korogocho, kimenona uso ni kama kinakula ma GMO. Kwanza huyo MC yako na mdomo mbaya sana. Huyo kwanza sasa ndiye anapiga kina Gachagua, opposition ya Gachagua anaipiga zaidi. Ati Gachagua ashikwe awekwe ndani. Ujaribu. Kwanza mimi MCA wewe ungekuwa karibu na mimi, wewe wa Korogocho wewe. Mimi ningekula hata mawe ya kichwa. Na hakuna mahali ningepelekwa. Juu wewe unaonekana sasa umeanza kuwa na mdomo ka MCA hata labda ni nominated. Na una mdomo kama kitu kingine. Badala utetee watu wako wa Korogocho wajengewe mabarabara ama wajengewe manyumba ama mahospitali, unakuja kupiga Riggy G. Hiyo ndio opposition ile tunataka. Ndio opposition ilimezagwa. Sasa Gachagua ndio opposition. Mkiwa na huyo Osoro huyo. Kwanza wewe Osoro usipiganie huko Kisii kuwe na factory. Juu kwa zile vitu mnapanda Kisii hatujai kusikia kuna factory yoyote huko. Ukienda mahali kama Ukambani unakuta kuna factory ya maembe wanatengeneza juice. Ukienda Mount Kenya kuna factory ya kahawa na majani. Ukienda Kisumu kuna factory ya samaki na nini. Huko kwenye Kisii ni factory gani iko huko? Hata ukienda huko Eldoret unakuta kuna factory ya mahindi. Kisii ni factory gani iko? Hiyo ndio ungekuwa sasa unapigania. Si kukuja kuingilia mambo ya opposition ya kina Gachagua. Wewe Osoro, wewe ni mtu mdogo sana na sikudanganyi wewe. 2027 hakuna mahali unaenda, utagonganishwa. Tusikie sasa utakuwa unaongea aje. Juu serikali sasa imekuwa ni ya kunyanyasa wananchi wale hawana nguvu. Lakini sasa wanyonge wameanza kuona nguvu. Wameanza kuona haki zao. Hao vijana si wajinga wakienda kuandamana town. Walikuwa wanajua tukinyamaza hii sisi kesho ndio next. Na mpaka wapiganie haki yao. Unaona ile uongo serikali ilikuwa inasema sijui nini nini. Sasa CCTV ioneshane hiyo mambo yote. Na nyinyi mnakuja kusema sijui huyo mtu sijui alijigongesha kwa ukuta wapi? Ndio mimi sijui huyo Ojwang. Lakini hiyo kitu iliniuma zaidi hata kuliko labda jirani yake. Juu tunaona mtu kama huyo sasa akinyamaza kesho itakuwa ni nani ama kesho kutwa. Juu vijana sasa ndio wanakuwa wanatolewa makafara na hii serikali. Hii serikali imekuwa ni ya damu. Ndio inaitwa blood based. Damu tu na hamuongei. Mtu kama kina Gachagua akiongea ni vibaya kuongea. Afai kuongea ati Gachagua. Na yeye hawezi nyamaza. Lakini sikudanganye hii serikali, nadhani vile mumeonyeshwa na Gachagua. Nadhani hata mna regret. Kwa nini tulitoa huyu mtu hapa kwa hii nini? Juu sasa pesa zote mnatumia na kwenda kuhongana, kurudisha ground, kutengeneza ground. Lakini nyinyi hamko, nyinyi fake, nyinyi matraitor, nyinyi mabonoko. Na hamwezi toboa, sikudanganyi. 2027 labda muibe, lakini mkiiba bado tuko na nyinyi. Chani ujinga yenyu.
Wacha niwaambie wadau, na hii nitawaambia for free and you mark my word. Unaona huyu jamaa anaitwa Gaucho? Si unaona Gaucho venye anapiga mdomo ya hate speech na haulizwi na hashikwi na DCI Na hakuna mtu anamuuliza swali, oh, Wakikuyu hamtapita Thika Road. Oh, Wakikuyu hamtafanya nini? Niwaambie ile kitu ita happen. Gaucho will be killed. Gaucho atakuja kuuawa soon and very soon. And you mark my word. Mimi sikwangi mwenda wazimu. Mimi akili niko nayo sana. Gaucho atakuja kuuawa. Na akiuawa itasemekana ni Wakikuyu, akina Gachagua na Wakikuyu wamemuua. Ndio kuanza kusemekana Wakikuyu wanaua Jaluo. Okay? Si Gaucho ni mtu anajulikana. Si huyo mtu huongea very ruthless. Si anaongeanga tu papa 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 na hawezi ulizwa. Yeah? Unaona venye ana spreading hate speech between Wakikuyu na Wajaluo. Gaucho atakuja kuuawa. Na ile siku atauawa kutasemekana sisi Wakikuyu ndio tumeua yeye, sasa Wakikuyu tumeanza kuua Jaluo. Mark my word. Mark, mimi hakuna mahali najua, sijui anything about it. I have no, sina any information about yeye, but huyo mtu nimeangalia video zake venye anaongeanga, venye anaongeanga, venye anaongeanga, nikajua hapa there is something. Na wewe ukiwa mtu uko na akili vizuri utaona hapa iko kitu, iko kitu imefichwa. Siku moja utasikia Gaucho amepotea. Tena usikie ameuawa, amepatikana sijui Naivasha. Tena utaanza kusikia kukisemekana Wakikuyu ndio tumeua Gaucho, so sisi Wakikuyu tumeanza kuua Jaluo. Ngoja utasikia ndio uadui ikuwe mingi between sisi Wakikuyu na Wajaluo. Mark my word. Na itakaa sana, just watch. Just wait.
This should go to Gaucho. Gaucho, please. In our forthcoming demonstration, I kindly plead with you that you should come and join us so that you can be on the forefront for you to help us liberate this country. The Constitution states that we have got rights to demonstrate or do whatever things as long as it's per the Constitution. So please come and be a part and parcel of whatever we will be doing. Whatever you've said, your point is well hammered home. In fact, we have forgiven you. You did not do any mistake. You are a good person. Gaucho, you are a good boy. Come, we love you, bro. You can do anything in this country. You have got what it takes to do anything. Come to the streets. Let us meet you there. We will give you water, food. We will pamper you. In fact, we will ferry you back home in a very good way. Come. And to the Kenyans, a lizard that has got two tails, if not eliminated, then a lizard that has got three tails will appear. You know in what context you can use that thing. You know in what context you can use that proverb. Gaucho, a monkey that is so eager to see the hunter's face, the same same monkey should be so much prepared to receive the hunter's bullet. You have talked, you have said, you have done. We are not interested. Come, let us go to the demonstrations. Let us do. We have forgiven you. We are good people. Kenyans are good people. No, no, no. We are good people. In fact, you are an angel. You are a messiah. And let me tell you, a man is not considered to be a man with whatever comes out of his mouth. A man is considered to be a man with whatever action that he does. So please, come to the street. We are waiting for you. We love you, bro. Yeah, come.